Enoosupukia. Huyu Kasongo amechukua 6,000 ekari, Susan Kihika 400, Kipchumba Murkomen 200, Kimani Ichung'wah 100, huyu Nixon Korir 300 acres. Mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Mai Mahiu, tukiunda serikali na Kalonzo na Matiang'i na wengine, hilo shamba la Ndabibi tutachukua kutoka kwa Kasongo, tupatie watu ya Naivasha, kila mtu apate nafasi yake. Harambee! Harambee! Tumekubaliana hii shamba irudi isirudi? Sasa mimi niseme huyu gavana anaitwa Susan na bwana yake na Kasongo wanafanya biashara pamoja. Huyu gavana alikuwa anasema ati Riggy G asifike Nakuru. Nakuru ni kwake? Nakuru ni ya mama yake? Nimefika sijafika? Wewe gavana unasema tusifike Nakuru ukiwa nani? Huyu mtoto wa Kihika, mimi ndio nilikuja hapa nikampigia campaign, kweli ama uongo? Na huyu Kasongo nilimleta hapa. Mimi watu wangu naomba msamaha. Mimi nilileta Kasongo hapa, naomba mnisamehe. Naomba mnisamehe watu ya nyumbani. Naomba mnisamehe watu ya nyumbani. Huyu Kasongo ametuumiza na makosa ni yangu. Kufanya makosa si baya, shida ni kurudia. Huyu mtoto ya Kihika mimi ndio nilimleta hapa akakuwa gavana, naomba msamaha. Huyu Susan Kihika ni one term, si one term? Watu wanasema Susan Kihika one term, one term, one term. Harambee! Nĩguo andũ aitũ ainũke kana ndakainũke? Mwarĩ wa Kihika nĩ ndamũreheire gũkũ ngĩmwarĩrĩria kũrĩ andũ aitũ manyitanĩte na mũthuri wake na Kasongo makarĩa Naikuru makanina mũgũnda wa Ndabibi maroya wothe, andũ aitũ maratigwo matarĩ kĩndũ. Ararega gwakĩra andũ a Maĩ Mahiũ thibitarĩ nĩgetha mone ũru. Ainũke kana ndakainũke? Ainũke kana ndakainũke? Nĩgetha tũiguithanie gavana ũrĩa ũgũthurwo Naikuru nĩ wa kĩama kĩrĩkũ? Nĩ wa kĩama kĩrĩkũ? Mũmbunge wa Naivasha nĩ wa kĩama kĩrĩkũ? MCA wa Mai Mahiũ nĩ wa kĩama kĩrĩkũ? Hata huyu seneta wa Nakuru, huyu Tabitha Keroche, one term si one term? One term si one term? Hata yule mama county anaitwa Chelule aende asiende? Hiyo watu yote tufagie, tusafishe Nakuru ikae sawa sawa. Harambee! Harambee! Nataka nichukue nafasi hii nimkaribishe kiongozi wetu Captain Mithika Linturi. Wapi microphone? Wapi ya sound? Fanya haraka.
Asante sana kiongozi wetu, andu a Mai Mahiũ, harambee! Harambee! Mimi nimetoka kule Meru, nimekuja hapa Mai Mahiu, Nakuru, kuleta salamu za ndugu zenu kutoka pande ya Meru. Mumepokea? Mumepokea salamu za Meru? Na sisi nimekuja pia kuangalia, kuweza kusikiza, nijue hapa Mai Mahiu, nijue hapa Nakuru, vile sisi Meru tumeamua, tukaamua tukasema lazima Kasongo awe one term president. Nyinyi watu wa Nakuru, nyinyi watu wa Mai Mahiu, mnasemaje? Mnasemaje? Mnasema Kasongo ni one term? Tunasema Kasongo ni one term sababu amekuwa mkora, amekataa kutimiza ahadi, ametusaliti. Kazi yake ni kugawanya mlima, ni kugawanya Wakenya, and the only way to save this country ni kuhakikisha tumefukuza Kasongo. Harambee! Kasongo aende asiende? Aishie Sugoi asiishie? Tumesema aende. Huo ndio uamuzi wa hapa. Asanteni sana, Mungu awabariki ndugu zetu. Tusimame imara.
Tuweze kukomboa nchi yetu. Thank you very much.
Asante. Naomba wale wafuasi wa aspirants mkuwe na nidhamu. Mkileta kelele, huyu mna support hataongea kwa hii mkutano. Tumeelewana? Hii ni mkutano yangu. Msilete mchezo katika mkutano. Hata kama mnaunga mtu mkono, mngoje, tutampatia nafasi. Lazima tusikize viongozi wa kitaifa, si ndio? Nĩguo andũ aitũ. Tafadhali naomba tukuwe na nidhamu. Tuweke mabango chini ndio viongozi principals waweze kuona wanaongea na nani. Wale wako pale waweke hiyo mabango chini, weka hiyo mabango chini. Hao viongozi wa kitaifa wanataka waone wakiongea na wananchi. Na mimi naomba kwa hii siasa tunaendelea, wale aspirants watakosa nidhamu, watakuwa na matatizo. So that mkutano yetu ikuwe mkutano ya maana. Naomba sasa tumkaribishe kiongozi Dr. Fred Okengo Matiang'i.
Haya. Mai Mahiu, hamjambo? Hamjambo tena. Wacha nione kama hapa Mai Mahiu ni kama mahali nimetoka leo asubuhi. Hapa mnasemaje? Mai Mahiu mko wapi? Niambie tena nisikie vizuri. Harambee! Sasa ndugu zangu na dada kutoka pande ya Mai Mahiu, nimekuja hapa nimeandamana na viongozi wengi sana wa chama chetu cha Jubilee wakiongozwa na Secretary General wetu Mheshimiwa Moitalel Ole Kenta, ndio pale nyuma. Tuko pia na viongozi wengi wa chama cha Jubilee. Ndugu yangu Charles ako hapa, ndugu yangu Joseph Mbatia, ndugu yangu dada yangu Salome Gikonyo ndio huyu hapa, Anthony Lebo Ngure, wakili Wairegi Kiarie na wengine wengi. Sasa mimi niko na pointi mbili tu ya kuambia. Sisi tumeungana kama viongozi wa kitaifa katika upinzani kwa sababu tunataka kubadilisha serikali tulio nayo Kenya hii saa hii, kwa sababu mambo ya kuongoza nchi yetu imewashinda. Jana na juzi nyinyi mumeona ile aibu tunaona sisi kama wananchi wa Kenya kwamba sura yetu kama nchi na sifa yetu kama nchi inaharibika kwa sababu wakora na wahuni wanapewa passport ya Kenya kutembea nayo. Mnakubali hayo maneno? Eti watu wanaletwa kutoka nje ya nchi hii, wanapewa vitambulisho, wanapewa hata na passport ya kutembea. Hata watu wengine sasa wamefika mahali wanatuchekelea. Mnakubali maneno kama haya? Tunataka kuunda serikali ambayo itahifadhi sifa ya taifa letu, serikali ambayo itatetea sura nzuri na uhusiano wetu na wengine katika eneo hili la Afrika Mashariki na duniani kote. Yale mambo ambayo tumeambiwa na yale mambo ambayo tumekuja kujua ya kitambulisho ya vyeti ya usafiri kwa watu ambao wako na historia ya ukora na uhuni inaharibu jina letu na inaharibu sifa yetu kama nchi ya Kenya. Wananchi, mnakubaliana na sisi? Hiyo ndiyo namna tunataka kuhakikisha kwamba tumebadilisha serikali. La pili, nyinyi wengi hapa mnajua mimi nilikuwa katika sekta ya elimu. Tulikuwa tumepanga elimu vizuri, tulikuwa tunanyorosha elimu vizuri. Saa hii watoto wetu wengine katika grade 10 bado hawajaenda shule. Naomba huo ni ukweli nasema ama ni uongo? Kule shuleni vitabu havijafika kwa watoto wetu. Mambo ya uzembe na mambo ya kucheza na kazi na kucheza na wananchi namna hii ndio sisi hatutaki. Tunataka kuungana sisi wote pamoja, tukomboe nchi yetu, tubadilishe uongozi wa nchi yetu. Tunataka uongozi kwa sababu tunataka kurudisha free primary education, free day secondary education, kwa sababu tunataka kurudisha Linda Mama, na kwa sababu sisi tunataka. Wangapi mnasema turudishe Linda Mama? Ile mradi ambayo ulifanywa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akiwa rais na.
Gilgil oye! Nakuru oye! Nasema Nakuru sababu hata tukiwa Gilgil hapa ni Nakuru County. Naomba mabango iende chini, na ukipatia Martha Karua, mimi ndio kiboko ya wafisadi wote. Tutafunga wafisadi wote na kulinda mali yenu iwatumikie. Na tunasema hii kaunti ya Nakuru iko na Wakenya kutoka pembe zote. Tunataka watu waishi kwa amani, hatutaki mtu wa kuleta utengamano. Na kazi ya Kasongo ni kuita wengine wa kabila, yeye akileta utengamano. Mimi na watu wa kugawa watu. Harambee! Mimi naomba vuvuzela nipatieni nafasi nimalizie. Nimalizie nikisema ya kwamba Kasongo alipelekwa na wengine kule Hague. Kesi ikazama sababu washahidi wote walimalizika, pengine atatuambia walienda wapi. Mimi namwambia akiendelea kuleta furugu Kenya, akiendelea kuua wa Kenya, akiendelea kutudhurumu, tutamrudisha pale Hague. Aendeshe Kenya kulingana na katiba, na akishindwa na kazi, tuko tayari sisi na ndugu zetu hapa. Lakini nimwelezee, unaona hiyo kofia? Chama ya mama ni People's Liberation Party. Nikisema kwa kifupi inaitwa PLP. Nikisema PLP unajibu tuungane tujikomboe. PLP. PLP. Ukweli ni kwamba hakuna chama moja itaweza kukomboa Kenya. Hii muungano yetu ya alternative government ndio tutaweza kuungana Kenya tukishikana na nyinyi. Na waomba, chukua kura yako, weka vizuri, piga kura uchaguzi ukija, na wewe kijana kaa hapo ulinde nini? Kura, sababu Kasongo ni mwizi sugu, ataiba kura zetu tukikosa kulinda. Ya mwisho kabisa, usibabaike ukisikia Kasongo amepata viti 4 kwa uchaguzi mdogo. Uchaguzi mdogo wanaweza kupeleka pesa kwa kila nyumba, lakini general election hataweza. Msimame imara, usibabaike, lazima tutamuondoa. Aende asiende? Aende asiende? Nionyesheni kura ya one term, one term, one term, one term. Asante, asante sana. Sasa introduction peke yake, nimeandamana hapa na deputy wangu Professor Kagwanja, ndio huyu ananyosha mkono. Niko na mrembo hapa karibu nami, ni anawania women rep kule Nyeri, ni Gen Z. Naandamana hapa na David Kamau anawania MP Bahati. Niko hapa na Ruben Kamau anawania MP kule Nakuru East. Niko na Kuria hapa, kijana yangu anawania MCA kule Mai Mahiu. Niko na Ragui, David Ragui anawania MCA kule Nyandarua. Asanteni sana na tujue ni one term.
Asante mama wetu, thank you. Tuko na National Organizing Secretary wa chama cha DCP, kiongozi wetu kutoka Meru, Captain Senator Mithika Linturi. Ako pale Senator Linturi.
Gilgil oye! Gilgil hamjambo? Harambee! Harambee! Watu wa Gilgil, pokeeni salamu za ndugu zenu na dada zenu kutoka kule Meru. Mimi nimetumwa hapa kuja kuona na kusikia kama watu wa Gilgil wanaungana nasi kule Meru wakisema one term, tuweze kumuondoa Kasongo. Tuko one term. Tuko one term. Ya mwisho niwaambie, musisuke na musibabaishwe. Kumuondoa Kasongo, kile tunataka ni kuungana kwetu, tushikamane pamoja, kura zetu tuweke pahali pamoja, tuhakikishe ameenda nyumbani. Muko tayari? Muko tayari? Na sisi tumesema musiwe na wasiwasi. Meru, watu wa Mlima Kenya, kura yetu tutaungana na wale wengine Kenya, ili kura zetu milioni 6 tuweke kwa kikapu kimoja. Sawa sawa. Kwa hivyo Kasongo hata tutandanganya, ametuzoea na tumemwamulia. Zile kura zilimfanya rais, si sisi tulimpatia? Na tumesema hapana, aishie asiishie, aishie asiishie. Sasa Kasongo tunakuambia 10th of August ni PO Box Sugoi. PO Box wapi? PO Box wapi? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, kiongozi wetu, former Attorney General and Speaker of the National Assembly, mtoto wetu wa hapa Embu, the Honorable Justin Bedan.
Gilgil hamjambo! Gilgil hamjambo! Harambee! Gilgil. Kwa hivyo mmeamua Kasongo ni one term. Na maneno tumeambiwa anasema hatujampatia plan. Sisi hatutaki kupatia Kasongo plan yetu saa hizi. Plani muhimu ni ya kuhakikisha kwamba Kasongo anakuwa one term. Ni kweli? Na kabla kuondoa yeye kwa sababu ya utawala mbaya, utawala mbovu, hakuna kitu tunamwambia plani yetu, kwa sababu kila ukisema hivi Kasongo anawaambia mambo mengine. Sasa mimi nataka kuaddress Kasongo mwenyewe direct. Kasongo, William Ruto, umeambia Wakenya juzi, wabunge, that you are a consumer of raw information. That is what you said. Na ukasema you know too much. Kila kitu kinafanyika kila pahali. Sasa nataka Kasongo atuambie namna hii. If you are that consumer of raw information, your NIS purported to foil a terrorist attack in Kitengela. Tell us, how did foreigners, mercenaries, killers, people who have been accused of genocide end up registering as Kenyan citizens holding Kenyan passports? Kasongo ameshindwa, ameshindwa? Si ameshindwa na kazi? Inawezekanaje hawa wauaji kutoka Sudan wawe wamechukua kitambulisho ya Kenya kama yeye hajui? Ni kumaanisha kwamba Kasongo ni yeye anaenda kuleta hao wauaji kutoka Sudan mpaka serikali ya Amerika. It's the American government which had to come up with the information that this man, the brother to Hemedti, is holding a Kenyan passport. Kasongo, you must be privy to this information. Tell us, why are you bringing terrorists in Kenya? Kasongo anataka kutumaliza kwa kutuletea wakora hapa nchini. Alafu anasema atatushinda na kura milioni 2, milioni 3. Mnaamini hiyo kweli? Kwani ataenda kuleta kutoka Darfur? Hata akifungua mpaka ya Somalia pale. Kasongo, tunataka kukuambia tarehe 10 mwezi wa 8 Wewe tunakupeleka nyumbani Sugoi, na kwa sababu ya ile ukora umefanya hapa Kenya, kuiba mali mashamba ya Wakenya, kuchukua mali ya SHA 44 billion ambao Auditor General amesema hajui iko, inajulikana iko wapi. Kasongo, wewe tukikupeleka nyumbani lazima tuje turokote wewe, tukupeleke mahakamani. Hiyo umeiba turudishiwa Kenya. Harambee! Harambee! Hiyo ndio njia moja ya kuhakikisha kwamba Kenya lazima iwe na utawala bora, utawala ambao unafuatia katiba ya nchi. Hatutaki wakora wakiingia kwa ofisi wanapora mali ya wananchi. Harambee! Asanteni sana watu yangu ya Gilgil.
Thank you. We want to welcome our cousin from the Mulembe Nation, the Honorable Eugene Wamalwa.
Gilgil hoye! Hebu tusalimiane hewani. Gilgil hoye! Harambee! Watu wa Gilgil, munakumbuka tulikuwa hapa, tulienda kuzika mke wa mzalendo JM Kariuki, mnakumbuka? Siku hiyo tulikuwa party leaders watatu. Party leader wa DCP Mheshimiwa Rigathi Gachagua, party leader wa Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, nami Bwana Wamalwa nikiwa party leader wa DAP Kenya. Tulisimama hapa baada ya Riggy G kuongea, Kalonzo akaanza, mawe yakaanza kurushwa hapo, mnakumbuka? Tukaambiwa eti hapa Gilgil nyinyi ni watu wa two term. Hiyo ni kweli? Nyinyi ni wa two term? Nyinyi ni wa Susan Kihika? Nyinyi ni watu gani? Nyinyi ni watu gani? Kuna watu wa one term hapa? Hebu nione mikono, one term, one term. Ay, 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 ay. Sasa leo nataka nishukuru watu wa one term wa Gilgil. Ninyi mumeamua leo kutukaribisha hapa timu ya one term, sawa sawa. Vile vile tuwashukuru, mumeamua ninyi wenyewe mulinde serikali ijayo ya one. Si ninyi mmetulinda vizuri leo, mumetukaribisha vizuri, na leo tuna ujumbe mmoja tu, Bwana Kasongo.